Twende kwenye ujumbe wa leo, unasema uwezo wa kimungu utende kazi ndani yako. Uwezo wa kimungu. Leo ninatamka utende kazi ndani yako katika jina la Yesu. Huu uwezo wa kimungu unavyopotea ndani ya mtu ama unavyopungua ndani ya mtu, kuna baadhi ya mambo hata kama wewe umeokoka unaweza usiyatende, ama yale mambo yanaweza yakakuzidi, matatizo yakainuka, lakini ule uwezo wa kimungu unavyokuwa ndani yako utasababisha hata maadui zako wakukimbie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Yohana. Wewe uliye na Biblia, fungua kile kitabu cha Yohana, ile sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Kama kuna msomaji, hebu fundi mitambo, ninaomba maiki moja umpe mchungaji Selemani hapo atanisomea. Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na mstari ule wa 12.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12 unasema,
Ndiyo.
bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake.
ndio wale waliaminio jina lake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Unapompokea Yesu au unavyomwamini Yesu, amini kuanzia leo upo uwezo wa kimungu ambao unaweza ukatenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana neno linasema bali wale wote waliompokea. Ukimpokea Yesu kuna uwezo ndani yako, na huu uwezo adui hataki uujue, lakini leo kupitia neno la Bwana utaujua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi, neno la Mungu liko wazi, lakini hichi ninachokufundisha leo kitakusaidia kwenye maisha yako. Hata mimi kilinisaidia. Ni uwezo tu wa kimungu unaotenda kazi hata mimi ndani yangu. Lakini kuna wengine siri hiyo adui anawapiga upofu asijue. Leo utaijua katika jina la Yesu. Leo utaijua katika jina la Yesu. Ule uwezo wa kimungu ambao unaweza ukatenda kazi kwa kila mtu anayelikiri jina la Yesu, anayeliamini jina la Yesu. Amini uko uwezo ndani yako, uko uwezo ambao unaweza ukafanya kazi na adui asipate nafasi kupitia wewe. Ndiyo maana hata leo kanisani unaweza ukaona kuna watu wengine ameokoka, lakini kama ule uwezo haumo ndani yako, unaweza hata usiamuru hata ugonjwa, ukawa hauna uwezo wa kutamka jambo likawa. Maana yake nini? Ule uwezo umepotea, lakini kupitia neno la Bwana leo utarudishiwa uwezo wako katika jina la Yesu. Biblia iko wazi, nimesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo ni nini? Uwezo ni nguvu. Mwambie jirani yako uwezo ni nguvu. Mwambie uwezo ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ile ya kimungu ikiwa ndani yako, hata kama unaokoka leo, unamkiri Yesu leo, na mimi nitaomba hata kama unaokoka leo, umefika kwa mara ya kwanza, unavyotoka hapa utoke na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule unapoishi, mitaani unapoishi, yawezekana ukawa na watesi wengi, yawezekana ukawa na maadui wengi, yawezekana wachawi wakakuzingira, lakini leo unavyotoka hapa uwe wa tofauti katika jina la Yesu. Kama walikuwa wamezoea kukuchezea, leo iwe mwisho.
Maana huu uwezo wa kimungu ama hii nguvu ya kimungu ikiingia ndani yako ikaanza kutenda kazi, utashangaa maadui wanaanza kukukimbia katika jina la Yesu. Lakini nimekuambia kwamba ule uwezo wa kimungu usipofahamu kwamba ndani yangu ninao uwezo, tangu siku nimempokea Yesu ninazo nguvu ambazo ninaweza hata nikamuombea mtu mwingine. Ndiyo maana hata leo wewe unaweza ukawa na mashaka katika familia, ukakuta kuna mama mgonjwa, lakini nguvu ile ya kutamka ugonjwa juu ya mama ikawa haipo. Ukashangaa una shangazi yako unakaa pale, anakaa pale pale nyumbani, ile nguvu ya kutamka neno juu ya shangazi yako ili apokee uponyaji ikawa ile nguvu haipo. Yawezekana hata wewe mwenyewe ukawa mgonjwa, lakini ule uwezo ama ile nguvu ya kutamka dhidi ya huo ugonjwa, hiyo nguvu ikawa haipo. Lakini leo kupitia neno la Bwana nguvu itakurudia katika jina la Yesu. Nguvu ninakwambia itakurudia katika jina la Yesu. Nguvu ya kimungu ambayo adui hataki kila mtu aijue, ama hata yule aliyeokoka asijue, leo utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru katika jina la Yesu. Hata kama kutakuwa na matatizo yamekuinukia, hata kama leo ninavyokufundisha ukiwa na mgonjwa, hata kama yupo nyumbani, hujawahi kuomba na ulikuwa hujui kama unazo nguvu za kuomba mgonjwa akapona, leo ninakuambia mbele ya madhabahu, utokapo hapa neno lako litakuwa na uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu uwezo ndio leo ninataka nikufundishe kupitia neno la Bwana, na tutajifunza kupitia neno la Bwana. Tutaona huu uwezo ni nini na nini Biblia inavyosema kila waliompokea. Hata wewe ninajua umempokea Yesu, na wengine leo wamekuja kumpokea Yesu. Ninakwambia leo Bwana atatia nguvu ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuongezee kile kitabu cha Marko, Marko mtakatifu. Kitabu cha Marko mtakatifu ya 10, ile sura ya 16 na ule mstari wa 17 na 18.
Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 17 unasema,
Ndiyo. Ndiyo.
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya,
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kidogo msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ishara tunaambiwa, na ishara hizi zitafuatana na wale wote waaminio. Hata wewe mwana wa Mungu uko hapo umemwamini Yesu, pigie Bwana Yesu makofi. Jishangilie hapo ulipo. Kitendo cha kumwamini Yesu, wewe unayo mamlaka nyingi. Ndiyo maana nimesema huu uwezo wa kimungu ambao adui hataki aujue, leo utaujua katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa ufahamu, hata kama ulikuwa unaona mimi sina uwezo. Unajua wengi waliokoka wanajua nguvu wamepewa wachungaji. Mimi ninakwambia sio hivyo, bali wote waliompokea uwezo. Na mimi ninasema uwezo umo ndani yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nguvu ianze kutenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Pale unavyompokea Yesu, amini kuna uwezo mkubwa sana unaotenda kazi ndani yako. Hata mimi unavyoniona leo, Nikaitwa mchungaji, nikasimama kwa ajili ya kutenda kazi ya Bwana. Ni ule uwezo ambao Bwana aliweka ndani yangu ndio unaotenda kazi hata sasa katika jina la Yesu. Hata wewe ambaye umemwamini Yesu, ipo nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ndiyo maana Marko anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kikubwa wewe ni kumwamini Yesu, na ninajua kuwa mahala hapa wewe umemwamini Yesu katika jina la Yesu. Ndiyo maana ninasema kuanzia sasa, hata kule unapoishi wewe amini unazo nguvu. Hata kama kuna mgonjwa, usiseme kwamba ngoja nipige simu kwa mtu wa Mungu ndiyo amuombee, mimi siwezi. No, ngoja nipige simu kwa mchungaji ndiyo afanye maombi. Mimi nakwambia sio, hata wewe nguvu imo ndani yako katika jina la Yesu. Na nimekufundisha, nimekuambia hichi kitu shetani hataki mtu ajue anayeokoka. Ajue kwamba tumaini lake yeye au tatizo lake yeye kuisha ni mpaka aombewe. Leo ninakubadilisha kutoka kwenye kuombewa hadi kuanza kuwaombea wengine katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka leo nikubadilishe hapo. Mimi nilivyookoka niliombewa mara moja tu na mtu wa Mungu. Nilikuja, huwa napenda kutoa ushuhuda, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi, nikafika madhabahuni, nikaliamini jina la Yesu, akaniombea, nikaamini toka siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ule uwezo wa kimungu baada ya kumpokea Bwana Yesu ulianza kutenda kazi. Hata wewe hapo uwezo wa kimungu uanze kutenda kazi hadi mitaani katika jina la Yesu. Hata kama unapokaa, unajua huko tunapokaa tumezingirwa na vingi. Mimi ninasema hivyo, ninajua maadui wanatuangalia, wachawi wanatuangalia, mapepo yanatuangalia, nguvu za giza zinaangalia ili kuweza kutuangusha. Lakini sisi tulio na nguvu ama uwezo wa kimungu wataanguka wao katika jina la Yesu. Wataanguka wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kule tunapokaa, ninapenda kutoa mfano, maadui wanakuwa ni wengi. Hata mimi unavyoniona, maadui wapo wanaoniwinda, lakini kwa jina la Yesu watawindwa wao katika jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu, bali wao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Hata mimi ninavyoliamini jina la Mungu ni mtoto wa Mungu. Ngoja nikuulize maswali. Mtoto wa Mungu analogwa? Mtoto wa Mungu ni mgonjwa? Leo magonjwa amuru yawarudie wao katika jina la Yesu. Mtoto wa Mungu aishiwi chochote, kama neno la Mungu linavyosema, bali wao wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Leo unakuta mtoto wa Mungu ana matatizo. Leo unakuta mtoto wa Mungu ni mgonjwa. Leo unakuta mtoto wa Mungu analogwa. Leo iwe mwisho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hata kama kuna maadui, leo uwezo ama nguvu ya kimungu unavyoingia mtaani, maadui waanze kukimbia wao katika jina la Yesu. Na kama ulikuwa unawaogopa, leo mwambie Bwana Yesu, leo mwisho. Leo mwisho. Mlinionea zamani kipindi sijui, lakini leo nimeijua kweli. Nyie ndio muanze kuonewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitabu cha Marko kinaeleza zile ishara zinazotokana na waaminio. Na mimi ninajua mwana wa Mungu umemwamini Yesu. Na leo ninavyokufundisha hizi ishara zianze kutenda kazi. Hili somo ninalokufundisha mimi niliwahi kufundishwa na mtu wa Mungu, askofu. Na ili kudhibitisha Kile anachokisema nilienda kufanya test, kwa sababu nilivyoamini nikaambiwa imo nguvu ndani yako. Wewe unaweza ukaombea mgonjwa akapona, wewe unaweza ukatamka jambo likawa. Nikasema ni kweli, sikuamini haraka. Yawezekana hata wewe ukawa hapa usiamini haraka, lakini mimi nakwambia kupitia ushuhuda huu, amini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mtu wa Mungu kusema maneno yale, nilisema ngoja nifanye test, ngoja na mimi nijaribu kuombea mgonjwa kama kweli kuna nguvu ndani yangu. Na nilichofanya, nilianza kuombea watu. Nikikutana na mtu ana tatizo, ninamwambia simama kuombee. Kama mtu yule hajaokoka, ninaanza kumuongoza sala ya toba. Cha kwanza aokoke. Hata wewe unavyowaombea watu huko mitaani, kama hajaokoka aanze sala ya toba. Wengi wanakimbilia maombezi, wengi wanakimbilia maombezi, lakini ile sala ya toba itamsaidia yule mtu, kwa sababu unaweza, nitoe tu mfano, unaweza ukamuombea, kumbe hali yake imefika mwisho, akifa yule mtu bado hajaokolewa. Lakini ukianza na toba alafu ukafata maombezi, itamsaidia yule mtu katika jina la Yesu. Ndiyo maana hata hapa wanavyokuja wagonjwa, mtu wa Mungu waanzi kwanza kuwaombea, ni sala ya toba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilianza majaribio hayo nikiwaongoza watu sala ya toba, nikiwaombea. Nikashangaa kile nilichokuwa nikikitenda, yale maombezi niliyokuwa nikiyaomba kwa watu, kesho wanakuja kunishuhudia. Wengine wananiambia usiku nilikuwa nikilala naota ndoto za ajabu, lakini tokea uniombee sasa hivi sioni, sioti hizo ndoto. Mwingine anakuambia nilikuwa ni mgonjwa, kifua kinabana, nikikaa hapa nikilala usiku kama nimewekewa mawe. Baada ya maombezi anakuambia tangu umeniombea. Nikashangaa na nikaanza kuyadhibitisha yale maneno amkwa, nami nikayatendea kazi, na kuanzia kipindi hicho uweza wa Bwana ukaendelea kutenda kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakufundisha haya. Ninajua kuna baadhi ule uweza hawajajua kama umo ndani yao, mpaka unakuta nyumba anayokaa kuna wagonjwa, lakini ile nguvu ya kimungu haitendi kazi. Na sio ndugu jamaa tu, yawezekana hata wa ndugu yako ni mgonjwa pale nyumbani, lakini wewe ule uwezo wa kusema ninayo mamlaka, ninayo nguvu, ninao uweza, ukajikuta hautendi chochote ndani yako. Ni kwa sababu gani hautendi? Leo ninakuambia adui hataki ujue kama unazo nguvu ndani. Lakini leo mimi ninakufundisha hata unavyotoka hapa, mama mgonjwa, dada mgonjwa, mtoto mgonjwa, shangazi mgonjwa, mtu yoyote mgonjwa, anza kumuombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unavyoniona hapa, nina familia, nina mke. Wanapokuwa wagonjwa, mimi sianzi kutafuta misaada, kuanza kupiga simu, askofu, unajua mimi ni mchungaji Vicent, mtoto wangu mgonjwa, mke wangu mgonjwa, baba yangu mgonjwa, dada yangu mgonjwa. No, bali wote waliopokea aliwapa uweza. Ninaanza kutumia ile mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Ninaanza kutumia ile mamlaka, ninaanza kutumia ule uweza niliopewa na Bwana Yesu.
Na hatimaye unatenda kazi ndani ya watu wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia ukiwa umeokoka, huu uweza ukapungua, kila kitu ukategemea mpaka simu. Ninakwambia ipo siku unaweza ukapiga simu ukaambiwa haipatikani. Tunafanyeje? Na tatizo liko mbele yako, na wewe ulishia zoea ni mpaka pale uombewe, ni mpaka pale utamkiwe neno. Je, ukapiga simu na ile simu ukaambiwa haipatikani, yule mtu atakuwa kwenye hali gani? Lakini ule uweza wako uliopewa na Mungu Baba ukianza kutenda kazi, muokoa mgonjwa huyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia ule mstari wa 18.
Amen.
Hiyo Marko Mtakatifu tulipokuwa ile 16, 17 na 18.
Inamalizia inasema,
Ndio.
wataweka mikono yao juu ya wagonjwa
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
nao watapata afya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ndiyo maana leo ninakufundisha, hata kama kuna mgonjwa, yawezekana wewe haitendi kazi tu ndani yako, lakini neno hili halijawasemea wachungaji, no. Na ishara hii zitaambatana na wao waaminio. Piga hesabu kama uamini. Kama uamini, hata ukimwombea hatapona. Hata kama ukitamka na usiamini hatapokea. Kinachotenda kazi pale ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wale wanaombea mgonjwa, kishia muombea yeye mwenyewe anaacha kujiamini. Anasema hivi, nimemuombea atapona kweli? Ukishia sema hayo maneno hayatamfaa hata yule uliyemuombea. Ndiyo maana neno linasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Pigia tu mstari. Je, kama na mimi nikifanya hizo ishara nisiwe na imani, itakuwaje zidi ya mtu huyo? Ama itakuwaje zidi ya tatizo hilo? Maana yake nini? Imani ndiyo itasababisha mgonjwa yule apokee uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba unisomee Yohana, rudi kitabu cha Yohana, ile Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 unasema, amini amini nawaambieni,
ndio. Ndio. Amini amini nawaambieni,
yeye aniaminie mimi,
yeye aniaminie mimi,
kazi nizifanyazo mimi
kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Mstari wa 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu kama nilivyokuwa ninasema, ile kuamini. Pale unapoamini kila kitu kinaenda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mtendakazi, ulikuwa wapi kunipa maiki nzuri hivi? Pigie mtendakazi makofi katika jina la Yesu. Ameona mtumishi itatoka sauti mbaya, wakasema sauti yake, kumbe ni sauti ya chombo maiki. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi mtendakazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona pale unavyoamini, Hata kile unachokitenda ndani ya mtu, hata yale maombezi unayoyaweka ndani ya mtu yanaweza yakasaidia kwa yule mtu. Ndiyo maana Yesu anasema, amini amini nawaambieni, kazi nizifanyazo hata nyie mtazifanya zaidi ya hizo. Ndiyo maana hata leo Yesu alivyoenda mbinguni, kazi zinafanyika katika jina la Yesu. Wagonjwa wanaponywa katika jina la Yesu. Mapepo yanatolewa katika jina la Yesu. Kila aina ya tatizo linatoweshwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ishara hizi zinafuatana na mtu anayeamini. Na mimi ninajua huko hapa unamwamini Yesu. Hata ule uweza ambao adui alikuwa ameuficha usiweze kujua, leo uanze kutenda kazi katika jina la Yesu. Mtaani huko wagonjwa waanze kupona, mtaani huko mapepo yaanze kukimbia, mtaani huko watu waanze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Ule uwezo unatenda kazi. Ndio maana ninakwambia hata mimi ule uwezo baada ya kuanza kutenda kazi, popote ninapokaa, nikiwa Nzega, kijiji cha Itobo ndipo huduma ilipo, wachawi wanajua, mapepo yanajua kwamba amekuja mtu wa tofauti katika mji huu. Maana yake nini? Ule uweza na ile nguvu ambayo Mungu kaweka ndani yangu ina uwezo wa kutenda kazi. Hata nikimwombea mtu nikiwa Nzega, nikimwombea mtu akiwa Mwanza, nikimwombea mtu akiwa Singida, nikimwombea mtu akiwa sehemu yoyote, ule uweza na ile nguvu inatenda kazi katika jina la Yesu. Ndiyo maana hata wewe ninakwambia usikae na wagonjwa, usimuone hata ndugu yako anateseka. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru inaangaza gizani, wala giza halitaiweza nuru katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama kuna matatizo, kuna magonjwa dhidi ya ndugu zako, mimi naombea ndugu zangu. Juzi hapa mama kanipigia simu, yuko Mwanza, mwanangu niombee. Wiki tatu zilizopita dada yangu yuko Dar es Salaam ananiambia tamka neno juu ya biashara yangu, naona vitu haviendi. Ninaomba, na kesho wananishuhudia, wanasema mdogo wetu Mungu akubariki. Mama anasema mwanangu Mungu akubariki. Na wewe ninasema hiyo nguvu ianze kutenda kazi hata kwa ndugu zako, jamaa na marafiki, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kitu hichi ninachokufundisha leo, shetani hataki ajue. Shetani hataki uombee watu wafunguliwe. Shetani hataki kuona watu wanapokea uzima. Lakini kupitia neno la Mungu leo nguvu zijae ndani yako katika jina la Yesu. Leo ujae uwe na power. Uwe na power ya kimungu. Hata ukipita karibu na mchawi aseme hapa nimekutana na mtu wa tofauti. Si wengine wanapitaga wanasema nimepita sehemu nasikia nywele zinasisimka. Wachawi ndio waanze kusisimka nywele wao, sio wewe mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio waanze kuona nimekutana na mtu wa hatari, nimekutana na mtu wa tofauti. Maana yake nini? Ile nguvu inatenda kazi, nguvu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mathayo 7:7 tuone neno la Mungu linavyotufundisha. Fungua kitabu cha Mathayo 7:7.
Mathayo 7 mstari wake wa 7 unasema, ombeni, ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Neno linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Simama kidogo msomaji, mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unavyokuwa na nguvu za kimungu, ninakuambia jambo lolote unalitenda na linakuwa. Ndiyo maana Yesu kwenye hii Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Pale unavyoomba wewe mwana wa Mungu, haki yako unapewa katika jina la Yesu. Pale hata unavyoamuru uzima dhidi ya mtoto wangu, uzima dhidi ya mume wangu, uzima dhidi ya mke wangu, uzima dhidi ya biashara yangu, kile unachoomba ndicho unachopokea katika jina la Yesu. Wengi tunakuwa na mashaka, wengi tunakuwa na hofu, wengi tunataka mpaka hivi vitu vitendwe na mwingine. Lakini mimi ninakufundisha leo, ninakwambia uweza na nguvu vimo ndani yako. Kila kitu Mungu kaweka ndani yako. Ndiyo maana kuna vingine unaweza ukamuomba Mungu, Mungu akabaki anashangaa, Mungu akabaki anakuangalia. Kwa sababu gani? Vimekwisha wekwa ndani yako. Wewe ni kitendo cha kuomba na kumsihi Bwana. Ndiyo maana ili neno linavyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ninakwambia huu uwezo hataki adui ajue, ujue. Siku adui akijua unao huu uwezo, ninakwambia hata kile alichokuwa amezuia kitaachiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kila abishaye atafunguliwa na kila aombaye atapewa. Mimi kwa neno hili sina shaka lolote, sina hofu yoyote. Ninajua uweza umo ndani yangu, na ninavyomuomba Baba yeye atanijibu katika jina la Yesu. Ndiyo maana hata leo ninakwambia unavyotoka hapa, nimekupa zoezi, nimekupa test. Kaombee mgonjwa yoyote, hata kama uko mahala hapa ulikuja hata na nguo ili iombewe, na baada ya kutoka hapa ninakwambia nenda katamke neno juu ya yule mgonjwa, atasimama katika jina la Yesu. Maana yake nini? Ile nguvu ambayo adui alikuwa ameipoteza ndani yako inaanza kutenda kazi kwa kasi katika jina la Yesu. Ianze kutenda kazi kwa kasi. Kama zamani ulikuwa unajiona, jamani, mimi kweli wananiambia nikamwombee yule mama huwa anaanguka na mapepo, hivi kweli mimi nitaweza kweli? Leo ninakwambia utaweza katika jina la Yesu. Unajiuliza maneno gani haya mchungaji anasema? Kweli mimi nina nguvu za Mungu, kweli ninaweza nikatamka jambo linakuwa? Ninakwambia inakuwa, linakuwa katika jina la Yesu. Inakuwa. Ndio maana hata mimi ninakutolea mfano. Mimi nilifundishwa nikaenda kufanya testi ikawa. Ndio maana neno linasemaje? Kila ombaye atapewa na kila abishaye atafunguliwa. Kwa sababu gani? Ile nguvu, ule uweza wa kimungu unatenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, nisomee Mathayo hii 7 ule mstari wa 8, usome na ule wa 8.
Mathayo 7 mstari wa 8 unasema, kwa maana kila aombaye hupokea,
Ndiyo. Kwa maana kila ombaye upokea,
hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
naye abishaye atafunguliwa. Endelea.
Mstari wa 9, au kuna mtu yupi kwenu
Mstari wa 9. Au kuna mtu yupi kwenu
ambaye mwanaye akimwomba mkate
ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
atampa jiwe? Au akiomba samaki
Au akiomba samaki atampa nyoka?
atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni?
je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Pigie Bwana Yesu makofi. Na mimi ninasema katika maombi yako Bwana akupe mema.
Hata kama utaombea ndoa yako, Bwana akupe mema. Hata kama utaombea masomo yako, Bwana akupe mema. Hata kama utaombea biashara yako, Bwana akupe mema. Hata kama utaombea afya yako, Bwana akupe uzima katika jina la Yesu. Ndiyo maana anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba samaki atampa jiwe? Hayupo. Hata wewe tutoe mfano hapa, mama uliye na mtoto, baba uliye na mtoto, ukaenda sokoni, mwanao akakwambia, mama au baba, unapoenda sokoni niletee pipi, niletee biskuti, utaokota jiwe huko? Pana. Utasema mtoto wangu ameniambia nimpelekee biskuti. Huwezi ukaokota hata limgunzi la muhindi huko ukasema nampelekea hilo. No, ni sawa. Hata Mungu anasema kama yeye alivyo baba, kila atakayemuomba atampa. Na mimi ninasema Bwana akupe katika jina la Yesu. Bwana akupe mema. Mema yaanze kufatana na wewe. Unajua kuna mengine unaweza ukayachelewesha wewe kwa kutoamini, kwa kutokuomba. Lakini pale unavyoamini, pale unavyoomba, Mungu anakupa. Mungu anakupa. Ndiyo maana hata yeye anasema ombeni nanyi mtapewa. Sio ombeweni nanyi mtapewa. Unajua kuna vitu vingine sisi wanafunzi wa Yesu ama sisi wana wa Mungu tukue katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kiwango cha kidogo unaenda kiwango cha juu. Sio kila siku. Una miaka 3 na miaka 4 bado hujajua huu uwezo wa kimungu unatenda kazi ndani yako. Lakini leo kupitia neno hili unavyotoka hapa ukawe wa tofauti katika jina la Yesu. Kama mimi nilivyokuwa wa tofauti, na wewe uwe wa tofauti katika jina la Yesu. Mpaka mtaani huko waseme, mpaka mtaani huko waseme, mama huyu sasa hivi wa tofauti, kaka huyu sasa hivi wa tofauti, dada huyu sasa hivi wa tofauti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huu uweza wa kimungu ninaokufundisha siku ya leo ni kitu cha thamani sana, ni kitu chenye nguvu sana. Na ndio maana hata leo utakavyotoka kwenye ibada hii, nimekuambia hivi maneno haya niliyoyatamka hapa, utakuja kushuhudia ipo siku. Kama mimi ninavyowashuhudia leo kitendo ambacho kilifanyika zamani, na wewe utakuja kushuhudia leo katika jina la Yesu. Utasema kweli, ipo siku alisimama mtumishi wa Mungu pale akatufundisha somo la ujasiri, akatufundisha somo linalotutaka tuwe na uweza wa kimungu ndani yetu. Hata kule mitaani tuombee watu, tutamke mambo yanatokea. Nimefanya na kweli nimeona yanadhibitika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Maana yake ule uweza wa kimungu, ile nguvu ya kimungu inatenda kazi. Na ndio maana nikakwambia hichi kitu shetani hataki ujue wewe. Ujue uwe kila siku ni mtu wa matatizo, magonjwa, mateso, ndugu zako wagonjwa, ndani ya familia wagonjwa. No, mimi ninakataa. Siwezi nikawepo mimi mama yangu akawa mgonjwa. Siwepo nikawepo mimi mtoto wangu akawa mgonjwa. Siwezi nikawepo mimi ndugu zangu akawa wagonjwa. Katika jina la Yesu ninakataa roho ya magonjwa ndani ya familia yangu, na wewe ikatae kwa ndugu zako. Roho ya magonjwa ianze kukimbia katika jina la Yesu. Roho ya mateso ianze kukimbia katika jina la Yesu. Bwana ameweka nguvu ndani yetu, Bwana ameweka uweza ndani yetu, uanze kutenda kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu ninachokufundisha leo kikusaidie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ili neno nililoanza nalo nikasema, bali wote waliompokea aliwapa uweza Wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Leo nguvu zianze kutenda kazi katika jina la Yesu. Uwe na uwezo wa kuyasemea matatizo na yakimbie matatizo, yasikae katika jina la Yesu. Huu uweza ukipungua, nimekuambia matatizo yanaweza yakakaa na wewe, magonjwa yanaweza yakakaa na wewe, na wengine mpaka imefikia hatua magonjwa wanayapa vyeo. Mwingine anakwambia unajua nina ugonjwa wangu. Tuambiane hapa, umeununua duka gani na ni shilingi ngapi? Unajua mimi nina matatizo, matatizo ya umeyanunua wapi? Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kataa. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaviamuru wewe vikakaa. Unakuta mtu anajitamkia ugonjwa, kwa nini usikae? Unakaa. Magonjwa ni roho, yanasikia. Mwingine anasema na presha yangu ulitoa wapi? Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kataa roho za presha, kataa roho za magonjwa, kataa roho chafu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na uwezo wa kimungu au nguvu ya kimungu itakusaidia sana. Hebu tuone Bwana anasema na Yeremia kwenye Yeremia 51 na ule mstari wa 20. Tuone Bwana anasema na Yeremia kwenye Yeremia hii 51 na ule mstari wa 20.
Yeremia 51 mstari wa 20 unasema, wewe u lungu langu
Ndiyo. Wewe u lungu langu
na silaha zangu za vita,
na silaha zangu za vita,
kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa,
kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa, na kwa wewe
na kwa wewe nitaharibu njaa farasi. Okay. Narudia.
Rudia.
Nitaharibu falme.
Hebu anzia ule mstari wa 20, mistari miwili tu nisomee.
Narudia mstari wa 20 unasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za,
Ndiyo. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe
kwa wewe nitavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja-vunja farasi
nitavunja-vunja farasi
na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita
na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita.
na yeye achukuliwaye ndani yake.
Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaona neno la Mungu linasema kwenye Yeremia, wewe ni rungu na silaha za vita za Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nikwambie kitu, mwambie jirani yako mchungaji anasema kitu. Mwambie mchungaji anasema kitu. Wewe hapo ulipo ni silaha moja hatari sana ambayo unaweza ukaharibu uwepo wowote wa maadui, kazi zozote za maadui. Ndio maana Mungu hapa anasema kwa Yeremia, wewe huu lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe. Mwambie jirani yako, kwa wewe. Mwambie kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unayo mamlaka ya kuharibu falme za giza zote. Wewe. Ndio maana ninasema huu uwezo wa kimungu utende kazi ndani yako kwa kasi katika jina la Yesu. Uanze kubadilisha hali ya hewa, uanze kubadilisha mazingira hata huko unapokaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu uwezo wa kimungu ukitenda kazi ndani yako, hakuna chochote kibaya kitakachoinuka juu yako. Hata kama kikiinuka, wewe unayo mamlaka ya kukizuia katika jina la Yesu. Unayo mamlaka ya kuharibu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi tuliokoka, Jumapili nilikuwa ninafundisha kanisani kwangu, nawaambia waliokoka, na hata hapa ninasema waliokoka ndio wanaoongoza dunia katika jina la Yesu.
Aliyeokoka ana control mambo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na yanakuwa katika jina la Yesu. Si wanatuletea hata matatizo? Miezi kadhaa hapo wametuletea corona. Corona imeenda wapi kama sio waliookoka wameipiga ikaondoka katika jina la Yesu? Walitaka tufe, tuliomba tukaikataa corona, makanisa yakakataa corona, mpango wa kuzimu ukaharibika. Hata kama dunia ilikuwa haiamini, kile kilichotamkwa kanisani au kilichotamkwa na kanisa au kile kilichotamkwa na wale wanaomwamini Yesu kilitoweka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu kuiletaleta mara ya pili, mara ya tatu, tukasema korona toka kwa jina la Yesu. Tena ninakumbuka maneno ya askofu wangu, akawa anasema korona usitukoromee, ondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema hii korona iache kutukoromea, itoke. Sisi hatukai mita 5. Sisi hatuachi kusali. Na wakaipandisha pawa makanisa yafungwe, sisi tukasema hatufungi ng'o. Tunaye Mungu. Tunaye Mungu ambaye anasema wewe huu lungu langu na silaha zangu za vita kwa wewe. Ngoja tupasome huu mstari wa 20. Leo taa hamna, ila nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe huu lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Falme za giza ziharibiwe katika jina la Yesu. Kazi za kuzimu ziharibiwe kupitia wewe katika jina la Yesu, sio kupitia mchungaji, kupitia wewe. Ndio maana Mungu leo anasema na wewe uanze kuharibu mipango yoyote iliyo kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Uanze kutamka vitu na ninakwambia vitakuwa, maana neno linasema kila ombaye atapewa na kila abishaye atafunguliwa. Na Mungu anasema hau kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimwomba samaki atampa jiwe? Kama nyinyi mnavyojua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, hivyo hivyo nami Baba yenu wa mbinguni nitawapa yaliyo mema katika jina la Yesu. Bwana ajaze mema ndani yako. Ninasema na safu hii, Bwana ajaze mema ndani yenu. Ninasema na safu hii, Bwana ajaze mema katika jina la Yesu. Ninasema na safu ya wachungaji, Bwana wajaze yaliyo mema katika jina la Yesu. Ninasema na safu ya waimbaji, Bwana wajaze yaliyo mema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwangalie mtu mwingine anaitwa Petro. Bwana alisema na Petro. Ngoja tuone kwenye Mathayo 16 na ule mstari wa 18 na 19. Msomaji, Mathayo 16.
Mathayo 16.
Ndiyo. Tutasoma mstari ule wa 18 na 19.
Mathayo 16 mstari wa 18 unasema,
Ndiyo.
nami nakwambia
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wapigie Bwana Yesu makofi. Hebu rudia hayo maneno msomaji.
Mstari wa 18 unasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu
Ndiyo. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu
haitalishinda. Haitalishinda.
halitalishinda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hii milango ya kuzimu isikushinde wewe mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Milango ya magonjwa ya kutoka kuzimu isiwe juu yako katika jina la Yesu. Milango ya matatizo, milango ya mateso. Ndiyo maana Yesu anamwambia Petro, wala hii milango ya kuzimu haitakushinda. Petro wa sasa ni wewe katika jina la Yesu.
Wewe unaisikia hii sauti yangu, wewe ndiwe Petro ambaye Bwana anasema na wewe leo, milango ya kuzimu haitakushinda. Na mimi ninasema milango yoyote ya kuzimu isitende kazi wala isikushinde katika jina la Yesu. Wakileta magonjwa, magonjwa yawapige wao. Wakileta roho za umaskini, umaskini warudie wao. Wakileta watoto wako wasisome, watoto wao ndio wasisome, wako waende mpaka chuo kikuu. Wakizuia usiolewe, ndoa ifungwe katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu ikisema asiolewe binti yule, asifanikiwe kijana yule, asihubiri kijana yule, washangae yale wanayoyasema, iwe kinyume chao katika jina la Yesu. Hii milango isitamalaki kwenye maisha yako. Milango hii ya kuzimu ambayo Yesu anaielezea wala haitalishinda kanisa, isikushinde hata we mwana wa Mungu ulioko mahala hapa katika jina la Yesu.